Kwisha, binadamu wamekuwa kama wanyama. Oh, vileke vigende, oh, vigende. Ama vingi vimejiozea oma, vingi vimejiozea, oh, vimejiozea.
Oya Samueli, mimi hapa nimekuja kimazingira safi tu, sijaja kuvita wala nini, ila nimekuja kukuambia ukweli ndugu yangu.
Kwanza mtunze mtoto, hilo ndo agano.
Wewe binadamu, sina vita na wewe.
Shida nini?
Shida yangu mimi wewe unaijua. Tuongee kibinadamu, mimi nimefanya makosa makubwa sana ndugu yangu. Hii damu yangu nipe mtoto wangu basi mimi niondoke naye.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Ulimweka wapi mpaka mimi namchukua? Mtoto wako naweza nikaa naye mimi? Ndio hayo matatizo mimi siyataki. Mtakuja mnione mbaya, mtakuja mnione mkorofi. Kijiji kizima ikiwa watanichukia mimi. Sitaki mambo ya ajabu ajabu kwangu.
Kaka, sipendi vita mimi.
Katafute mtoto wako ulikomwacha. Sina mtoto na wewe. Kama kuna mtu kakwambia hapa kuna mtoto wako, hapa hatoki mtoto.
Au sio?
Ndio nishasema hivi. Afu vyovyote vile fanya.
Sitaki shari na wewe, mimi nakwambia ukweli. Nimekuja kistaarabu sana yani. Lengo tuelewane. Sasa mimi nataka kuleta vitu vya ajabu sasa kwangu mimi. Wewe unaona unanitishia mimi na wewe mimi nakuogopa wewe?
Wewe unanipanukia, si ndio?
Au sio?
Eh.
Unaweza?
Nisingeweza
Mimi nakwambia unaweza. Sio kama mimi naongea ongea tu. Mimi vitu vyote mimi naviweza ujue. Mimi vyote naviweza, vyote wewe unaambia chochote. Sasa ndio unaye mimi ni damu yangu. Kaka, katika maisha yangu mimi vita kama hiyo kupigania damu yangu mimi niko tayari. Wewe unaambia chochote.
Oya wewe.
Wewe ongea tu. Mimi na mwanangu lazima nimpate. Wewe ongea tu. Yaani ongea. Kwa sababu mimi nikikurudia mimi nakucharanga charanga wewe. Yaani kwa sababu wewe hapa kwako.
Sawa. Hapa kwangu utakuwa tena, sawa?
Au sio?
Dunia, oh.
Wewe
Dunia tumekwisha sasa, binadamu wamekuwa kama wanyama, vileke vigende, mana watu wamejiosea, ubinadamu umesahaulika, wengi tumekuwa wanyama.
tena usipate.
Dunia mama, dunia bora vigende
Kuliko
oh, dunia bora vigende oh, dunia
mimi tena? Mimi nimetaka nini tena? Yaani mimi nini nimetaka mpaka nataka unitafute lawama? Nini nimetaka?
vigende.
Nyinyi wenyewe uzembe wenu. Wenyewe uzembe wenu. Wewe umetupa mtoto. Shaona bwana eh? Umetupa mtoto mwenyewe. Wewe unatupa mtoto. Mtoto anatupwa. Yaani umetupa mtoto mwenyewe. Sisi tumehangaika kama serikali, tumetafuta mtoto, tumetafuta ati mtoto. Tumetafuta wazazi wake, tumetafuta, tumekosa. Tukamwambia Samueli, kaa na mtoto. Umeona bwana eh? Kamlea, kamaliza. Umeona eh? Leo tutakuja tena nataka mtoto wangu. Umeona kilichotokea hapa? Wote tupo tunashuhudia. Sasa mimi nimetaka yapi? Ungetakiwa useme hivi, mwenyekiti, kaa na Samueli uzungumze naye ili tujue anataka gharama zake ngapi, tumrudishie mtoto arudi kwenu. Umeelewa eh? Tunakuja tena mwenyekiti, nimetaka mimi, nimetaka nini? Kosa langu nini? Mimi ndo nimetupa mtoto? Nakuuliza. Mimi sijatupa mtoto. Umeelewa bwana eh? Nyinyi wenyewe mmetupa mtoto kwa uzembe wenu. Kwa hiyo kama ni uzembe wenu umetupa mtoto, msije kujimrudisha mimi. Mimi sihusiki. Unaambia mimi nimekosa ati mtoto yuko salama? Nisikilize bwana. Yaani nisikilize kwa umakini. Umeelewa eh? Sina kosa lolote. Sina kosa lolote. Yaani hiyo
Mwenyekiti nifuate.
vipi napanga nyumbani kwangu? Eh? Sasa na
Sasa jamani, shida nini? Jamani, sasa shida jamani, shida nini? Sasa jamani.
Mpaka wapi? Oh, wananchi utaniua.
Wewe serikali.
Ah, namna hii unanidhalilisha bwana. Basi. Twende.
Wewe umenikamia uso mimi.
Sawa, twende baba.
Mimi
Twende. Sawa. Sawa.
Oh, vigende. Mama. Vingi vimejiozea oma.
Sawa.
Vingi vimejiozea.
Haina shida. Sawa.
Oh, vimejiozea. Kwanza mtunze mtoto, hilo ndo agano Mungu.
Fundi Samweli Unguzia Thumani, riziki kaja, akafanikiwa fundi Samweli. Kuna magumu kibao aloyapitia jindani, kawaokoa vijana wasobarikiwa jindani, mzigo wa mapenzi ya kumwelemea jindani. Fundi Samweli alishafumania mkewe na jirani, alivumilia Samweli, alipigania awe mashuhuri. Fundi Samweli.